Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wakatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Kadhalika wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine wasaidia kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kunufaika na wenye kufuata na wenye kutoa, Mwenyezi Mungu awaruzuku ikhlas. Amin, amin, amin. Tumerudi katika kuelezea msururu wetu wa darasa kama kawaida, na Ijumaa huwa twatukua katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tulifika katika hadithi ya 19 ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Abdullah bin Abbas, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka. Tuliwahi kuifasiri juu juu hii ni hadithi, na tukasema ni hadithi ambayo kwamba yataka iandikwe na mijaladi mavalium kwa mavalium, maana ina maana pana sana. Siku zote anayezungumza huzungumza kwa kadiri ya uelewaji wake wa maana ya yale atakayokuyazungumza. Lakini ikiwa mzungumzaji ye mwenyewe haelewi lile analolizungumza, mara nyingi maneno yake huwa hayana upanufu, kwa kuwa mazungumzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wahi, hubidi kila mmoja afahamu kwa kadiri ya fungamano lake na yule mteremshaji wa wahi. Pengine mtu aweza kuuliza swala, mbona Qur'ani ni moja lakini tafsiri ni nyingi, si ndio? Ilikuwa tafsiri iwe ni hiyo hiyo, si maneno ya Mungu? Lakini walillahi almathalul ala, mimi nikupe wewe mwenyewe mfano. Wewe waweza kulinena neno mbele za watu 10, lakini ukawaita wote wale 10 na utadirika kila mmoja amekufahamu kwa kadri ya akili yake. Na wewe maneno yako wewe mwanadamu kama wao, lakini kila mmoja maneno umewazungumzia pamoja. Ukimaliza tu, bana, umefahamu vipi yale mazungumzo yangu? Huyo akakuelezea kadhaa, mwingine akakuelezea ima azidishe ima apunguze. Hawawezi wote wale wakaja wakaelezea bil harfi alwahid, yani vile vile copy paste, hawawezi. Lazima kuna atakaye kuzidisha na saa ingine kuna atakaye kukuelezea uzuri zaidi hata vile ulivyoelezea wewe, ukaona wewe umefahamu zaidi hata kunishinda mimi. Sasa haya maneno ya mwanadamu itakuwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukaona sasa kila mmoja Mwenyezi Mungu humfungulia katika kuifahamu Qur'ani kwa namna ya fungamano lake na ile Qur'ani na mwenye Qur'ani.
Ikiwa wewe fungamano lako la kijuujuu utaijua juujuu, ikiwa fungamano lako limekwenda deep utaelewa deep. Kwa hiyo mfano wa Qur'ani ndio mfano wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hadithi kama hini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufundisha namna gani ukitaka kumwelezea mtoto maelezo ambayo kwamba yatakiwa umakini, mjalie awe karibu na wewe. Natafuta nafasi muhimu, manake haya maelezo alielezewa kama alivyosema yeye mwenyewe Ibn Abbasi, kuntu khalfa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani nilikuwa nimepanda na yeye mnyama, kwa maana tulikuwa safarini mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mazingira yalikuwa mazuri, situation ilikuwa mzuri, hali ya weather ilikuwa mzuri, saikolojia ilikuwa mzuri. Akaona hii ni nafasi, wata nimpe sasa maelezo kama haya, sababu haya maelezo yatakiwa kupewa mtu wakati ambao kwamba ni munasab. Ndio Waarabu wakatwambia likulli maqamin maqal, kila sehemu kuna topiki yake. Saa ingine wewe waweza kusema tena nimemwambia na hakunisikia, lakini kumbe wakati ulipomwambia ilikuwa haistahiki umwambie kama lile. Ni lazima utafute muda muwafaka na nafasi muwafaka na akili muwafaka, ndio utaweza kuufikisha ujumbe namna itakiwavyo. Hadithi kama hini yatufundisha kwa kuwa kwamba kuna mambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayabadiliki. Mipangilio ya Mwenyezi Mungu ni thabit. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubaddila likalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Na aya nyingine atuambia, wala mubaddila likalimati llah walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Khalas, kuna kaida ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka ni thabita, haziwezi kubadilika. Kwa mwanadamu huweka kitu baada ya muda fulani akazua akatoa kizuri zaidi, akatoa kipana zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akishakuweka kuna kaida akiziweka hazibadiliki. Hizi aya nilozisoma zina maana gani? Yaonesha Qur'ani imma kuna mambo mawili, imma huwa kuna habari au kuna amri Mwenyezi Mungu yoitoa. Imma amri fanyeni kadhaa, au kuna habari kwamba afanyao kadhaa atapata kadhaa. Haibadiliki kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna siku Mwenyezi Mungu amesema atakayekufanyia mathalan, wallahu yuhibbul muhsinin. Hakuna siku mtu atafanya wema Mungu asimpende, haiwezekani. Lakini mwanadamu waweza leo umefanya wema akakupenda, kesho ukifanya hata sikujali, ashabadilika. Wewe leo sitwaona, angalia haswa, utaona mwanadamu sangine ampenda mtu kupitia mpaka, hata ukimuuliza wewe, kwa mimi nampenda tu, kesho leo ukamsikia mtukano kumuuliza kwani amekufanya nini? Hakunifanya lolote, simpendi tu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lakini Mwenyezi Mungu akisha kusema anayefanya kitu fulani nitampenda, haibadiliki. Hakuna siku utakachokukifanya kile kitu Mungu asikupende. Mwenyezi Mungu akisema anayefanya kitu fulani simpendi, hakuna siku ukafanya usema ah, leo mwateni afanye. Maadamu ashasema la mubaddila likalimatihi. Mwanadamu haraka yake ni kasbia, haraka yoyote kule kuvumbua ni kasb.
Hakuzaliwa nayo, ilikuja baadaye. Waila wanadamu ni sisi sisi. Kwa nini wa zamani wasiwe na internet? Akili ni hizi hizi za kibinadamu, lakini kwamba akili zetu ni kasbia, ni kutuma, waichuma ile akili ya kupelekea, waonesha nikifanya namna hii niweza. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna namna hiyo. Mwenyezi Mungu hakuna ati yaja sasa kwa Mwenyezi Mungu sasa imekuja bora, afadhali mara hii ni mvua niwapelekee mwezi wa 8, kwa sababu mwezi wa 8 kutakuwa na mama. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kimeshapangwa kuanzia kitambo. Shu'unun yubdiha wala yabtadiha, ni mambo huyadhihirisha, lakini sikuwa ni mwanzo. Pale tukio linapotukia lolote, sikuwa ndo Mwenyezi Mungu amelifikiria wakati ule, basi ngojea niwapelekee mvua iwaangamizilie mbali. Yashapanga kitambo, pale ndo kudhihiri kwake, time yake ni hiyo, ishapangwa time yake ni fulani. Lakini yule mwanadamu mpaka anapokizua hivi sasa wanachokifikiria kwamba 20 sijui 2020 kutakuwa wewe huna haja ya kutumia mobile, mkono wako tu utafanya hivi tayari waona simu hivi wampigia fulani ni kitu kilikuwa hakuna, kisha chazuka, kwa sababu ilmu yake ni kasbia. Kadhalika mwanadamu mabadi yake hubadilika siku zote, hana mfumo mmoja mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu kama tulivyoelezea, mfumo wake ni mmoja tu, na mifumo ya Mwenyezi Mungu haifai kutupwa. Nikupe mfano ambao kwamba utaweza kuuelewa. Gari la kwanza lilitengezwa mwaka gani? Nani ajuao hapa gari la kwanza lilitengezwa mwaka gani? Mwaka 1912 ndio gari la kwanza liliundwa. Kuanzia liundwa gari la kwanza mpaka leo kumetoka magari aina ngapi yanayotofautiana na ile la kwanza? Mengi sana, mengi kupita kiasi. Siku hizi tu wiki moja hutoka gari design karibia kadhaa, huku kwetu tu hazisikilii. Lakini wewe hela nambia, kuanzia umbwe Adam kumetoka binadamu aina ngapi? Ha? Kuanzia umbwe Adam mpaka leo kumetoka binadamu aina ngapi? Mipangilio ya Mungu ni thabit, mipangilio ya mwanadamu ni yenye kufanya nini? Wewe wajua kwamba treni ya kwanza aloiunda mwanadamu, yule alotengeza treni, ilikuwa treni haina mbio kushinda mwanadamu, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikiketi mbele, hey, ondokeni treni yaja, akiwaondosha watu. Ye mwenyewe yeye ndo akimbia mbele akiwaondosha watu. Lakini leo kuna treni hukimbia hata ushinda gari 500 km per hour, 500 km per hour ziko treni 500 km, yani hapa na Nairobi lisaa tu tayari ushafika. Hata ndege nyingine haziafikia mwendono. Na kula kukicha huona bado hii pia 500 km itakuwa ni nyingi, ngoja tutaipunguza. Subhanallah. Hii ni kuonesha kwamba mabda ya mwanadamu ni ghairu thabit, haya stick, kila siku yabadilika. Lakini mabda ya Mwenyezi Mungu yamestick. Mungu akisema kadhaa ni hiyo hiyo kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hujawahi kuona mwanadamu ameumbwa design nyingine. Utaona mwanadamu huyu ana kilema, huyu ana nini, lakini ni kile kile kilema kimeumbwa kuanzia mwanzo ni kilema. Lakini hakuna leo, ngoja leo huyu punda ndo awe ndio mwanadamu, hakuna. Lakini leo utaona kuna magari sijui ya sola, kuna magari sijui ya mbawa, kuna magari milango hufunguka yenyewe, kuna milango hufanana na ndege, kuna milango hufanana na treni, kuna magari sijui hufanana na kadhaa na kadhaa.
Kila leo huzua upya upya, lakini kwa Mwenyezi Mungu utaona mipangilio yake, punda ni ule ule punda kuanzia aanze kuumbwa punda mpaka leo hujaona punda design nyingine. Ukaona leo punda sasa ana makucha. Hiyo mara treni zimekuwa hutembea yu kwa yu kwenye waya, zimeangikwa yu kwa yu kwenye waya kama nini. Kesho ule utaona na treni huruka. Nini mabda ya mwanadamu ni ghairu thabit. Nitakuja nikwambie malengo lake hili, lengo haya mazungumzo yangu ni nini? Madhumuni ya mazungumzo haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoelezewa katika hii hadithi ya kuwa Mtume swalla sallam amwambia Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhka. E ya ghulam, e kijana, ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhka, na Mungu atakuhifadhia mambo yako. Je, yaweza kubadilika mtu akamuhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu asimuhifadhie mambo yake? La. Haya ndiyo mabda ambayo ni thabita. Hii ndiyo kaida thabita. Wewe waweza ukamsapoti mtu kwa mali yako, kwa afya yako, akakutupa pu. Hayatokea hayo? Hayajatokea? Ya tele ndio yaliyoko. Memsapoti halali kwenye yua uko yeye, kwenye mivua uko yeye, fulana zake zote zina picha yake, pa memtupa pu hata hamuyuli. Lakini hii ni hali ya mwanadamu. Lakini ukiambiwa kwamba Mwenyezi Mungu unapohifadhi mambo yake na Mungu atakuhifadhia mambo yako, haiwezekani hata siku moja ukahifadhi kweli mambo ya Mwenyezi Mungu na Mungu asiyahifadhi mambo yako, hayawezekani. Man wadaa yadahu ala qawanini llah yaktashifu asrar alazim, yoyote yule ambaye kwamba ataweka mkono wake, kwa maana atashikilia na zile kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiweka kanuni, ile kanuni haibadiliki. Mwanadamu aweza kuweka kanuni mara ikabadilika. Wewe leo angalia, umekuwa watu yuzi wameunda katiba tena kwa sababu kuna kifungu fulani kimeonekana, sasa ukataka kuongezwa kingine. Henda tu. Mungu ashaweka kanuni zake, khalas, haibadiliki wala haiwezekani tena kubadilika. Anayesimama kwenye msimamo wa kisawasawa katika taa atapata fulani, atapata jambo fulani, ni hakika atapata jambo fulani. Lakini wewe weza kuwa mtii, walipa KRA, walipa kila kitu, na wakikutaka wakakuzulia la kukuzulia. Kwani hakuna waloshikwa bila makosa? Hakuna wenye makosa ambao hawakushikwa? Kanuni za Mwenyezi Mungu hakuna hilo. Akisema anayefanya baya atalipwa baya, wallahi atalipwa baya. Hakuna favor wala hakuna kusikitikiwa. Umeambiwa wewe ukifanya baya utalipwa baya, jua hakika utakuja lipwa baya. Ikiwa si hapa ni hoko, lakini utalipwa baya. Lakini leo mwanadamu huweka kanuni zikatumika kwa hawa, kwa hawa zisitumike. Na yeye hakusema hizi ni za kina fulani yoyote. Hii ni katiba ya Kenya, ni kwamba kila Mkenya ana haki kwa mujibu wa hii katiba. Ni wangapi hawapewi haki yao kwa mujibu wa katiba? Ni wangapi ambao kwamba wapewa na katiba yasema wasipewe? Wengi. Ni wangapi wakoseshwa na katiba yasema wasikoseshwe? Wengi. Haya yote nikuonesha nini? Mimi nakupa ni mifano tu kuonesha kanuni za mwanadamu ni tofauti na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu yahitajia kwetu sisi kama waumini, kama tunavyokikubali Qur'ani, tuikubali kweli. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote bila kuangalia ni nani anayefanya, nkabila gani, ni mbea gani lenye kufanywa. Si tuangalia huyu ni mume ni mke, si muhimu. Maadamu atafanya jema, man amila salihan, yoyote atakaye kufanya jema, Min dhakarin au untha, mwanzo afanye jema na awe itikadi yake wa huwa muminun, na yeye amwamini Mwenyezi Mungu katika lile jema alifanyalo. Natija yake falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye maisha yaliokuwa mazuri. Mumin yoyote ukimwona hushtakia maisha yake si mazuri kwa Mola wake, jua bado hana imani, jua bado hajafanya mazuri na yeye ana imani, kwa sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu atukue ahadi kisha iwe ni kinyume na ile ahadi alotukua. Lazima kuna kasoro fulani. Haiwezi wewe ni mumin na wafanya mema na washtakia maisha. Mungu asema falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Labda taarif, maelezo ya maisha mazuri ni yapi? Nyumba, gari, shamba. Hapo sasa, je, tujiulize sisi wenyewe suala, kila wenye majumba mazuri wana maisha mazuri? Naam. Kila mwenye majumba mazuri ana maisha mazuri? La. Kila mwenye gari zuri ana maisha mazuri? Ni wangapi wanaojinyonga na wao wamemiliki mamilioni na mamilioni? Yule tajiri mkubwa wa Japani alijinyonga kwa sababu moja tu, asema kila kitu mmekionda ulimwenguni, bado mauti. Angalia nina akili. Kila kitu ameonda, hakuna kitu kilioko duniani yeye hajawahi kukifanya. Sasa bado mauti tu, akaenda akajinyonga. Tena Mungu huwaadhibu kujinyonga kwa senti kule, si bure. Maana kuna mahala utakwenda uombe aswa nataka kunyongwa, nataka kuuawa. Subhanallah. Sasa wewe fikiria huyu maisha, miliki yote, zitu zote alozimiliki, kweli ana maisha mazuri? Wallahi waweza kupambana na mtu ana majumba si nyumba, ana magari si gari, ana mashamba si shamba, ana viwanja si kiwanda, lakini akikushtakia utatamani mwambie bwana basi tosha, akakuharibia siku yako. Na ukakuta mtu hana hata ziatu za kuvaa, akawa hukuelezea namna anavyomshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka ukaona huyuko peponi na bado hayafa. Tofauti iko wapi? Tofauti man amila salihan wa huwa muminun falanuhiyannahu, wallahi, angalia kiapo hichi, wallahi falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum, asema na wallahi tutawalipa malipo yao biahsani ma kanu ya'malun. Subhanallah, angalia Mungu. Ni nadira ukampata mwanadamu ukimfanyia kazi ya 1000 akakupa 2000, ni nadira, na siku akikupa ulizia mara mbili mbili. Lakini Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, wewe ukifanya mazuri atakulipa zaidi alikuwa wastahiki kulipwa. Mumin utampata siku zote ana maisha mazuri sehemu yoyote anaokaa, kwa sababu kwanza yeye ajue, anajua kuwa na nyumba nzuri utakaokuwa, mauti yatamaliza uzuri wa ule nyumba. Kula chakula kizuri utakachokula, mauti yatamaliza kile chakula ukilacho. Vaa kizuri utakachokikivaa, mauti yatamaliza kile ukivaacho. Panda kizuri utakachokipanda, mauti yatamaliza kile ukipandacho. Kuwa na rangi nzuri utakavyokuwa nayo, mauti itamaliza. Kuwa na afya nzuri utakaokuwa nayo, mauti yatamaliza. Hakuna aina utakaokuwa nayo wewe yaonekana kimtazamo ni aina nzuri, ila mauti humaliza. Lakini sasa suala ma baada almaut. Sasa mumin yeye mtazamo wake si hapa, mtazamo wake ni ma baada hapa. Mimi baada ya hapa nitakuwa wapi? Peponi. Ya salam, Mungu atujalie tuwe wenye kwenda peponi. Mumin aishi na dhurufi zozote, Lakini maadamu yeye ana imani, hazioni hizi dhurufi ni mbaya, haoni haya maisha mazingira ni mabaya, maadamu yeye ana amal salih na ana imani. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika maana ya hadithi, yuta, kutaletwa siku ya Kiyama, biabasi ahli al-ardh, yule muumini aliyokuwa na maisha magumu, chakula hali ila kwenye majalala, sehemu ya taka, chakula chake ukipata kwenye taka, maji hayapati ila sehemu ya mustankaati, yale maji ya mvua yakisimama, kukinyesha yale mashimo mashimo anaweka maji ya mvua ndo anao yeye. Juzi ilikuwa tunatoka Tanzania ya vijijini, wallahi kumenyesha mvua ndiani wanawake hivi na ndoo, yale maji yalosimama. Sisi huku mtu nahupiga mayowe, mama, maji ya kisima mwendani wako ayatamani mpaka ije mvua tena ile yale ya ndiani ndo atekao wakano. Sasa awe hali yake ni kama hini, lakini yeye haangalii mimi naishi namna gani, angalia hoko nitaishi namna gani. Kwani hivi, hebu tusemeni, Julaibib sahaba huyu, Julaibib ni sahaba, ndio ilikuwa sahaba apigiwa mfano kwa umaskini. Julaibib ni sahaba, ilikuwa hana mto ila mkono wake, hana godoro ila mtanga wa msikiti, chakula ni kibakiacho majumbani ayetewe yeye, maji yake ni hayo tuyazungumzao, ende akazenge kisima mahala anwe. Siku moja huyu Julaibibi akamwambia, akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tatazawaji ya Julaibib, mbona huoi wewe? Wewe mtu mwenyewe hana pakulala, hana pakula, humpangia na kuoa. Akamwambia, waman yuzawijuni ya Rasulullah, nani hata niozesha mwanawe mimi? Ni upi atakayemkubalia mimi ni muoe mwanawe? Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana uzawijuka, mimi nitakuozesha. Yule bibi akafurahi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kuna kaida alipokwenda Madina, nyumba yoyote kukiwa na binti hawapendi kumuozesha kwa haraka, raghbatan, kwa kutarajia henda Mtume akafanya nini? Akamuoa. Kila mmoja atamani, binti yangu olewa na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amelenga nyumba moja ya Ansar, akamuita ule bwana akamwambia, binti yenu ameolewa? Akamwambia la, hajaolewa. Akamwambia mimi nitaka kuja kumletea posa. Yule bwana akaondoka, hata haja bado wakati wa kurudi nyumbani, akarudi nyumbani mbio mbio, akamwelezea mkewe, bwana Mtume amemtaja binti yetu leo, mambo onesha mazuri inshallah ya Rabbi. Mtume swalla sallam akaja kule nyumbani. Alipofika jamaa akajua ndio imekuja posa, akawauliza, sasa binti uko ndani? Binti yasikia, akamwambia mimi nimekuja kuleta posa. Akamwambia ya Rasulullah, ni nani ambaye atakataa posa yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, sikujiposea mimi, nina mtu nimekuja kumposea. Sasa ikawa ni suala, ni nani huyo ya Rasulullah? Sema mimi nimekuja kumposea Julaibibi binti yenu. Mama akaruka, Julaibibi huyo alala msikitini? Mtume akamwambia ndiye huyo huyo Julaibibi alala msikitini. Huyu huyu Julaibib, siku moja Mtume swalla sallam alikuwa akifanya naye dhihaka, ndio nikuoneshe cheo cha Julaibib. Alikuja akamshika mato kwa nyuma hivi, akasema man yashtari minni hadha alabd, nani ataninunulia mimi mtumwa huyu? Mimi namuuza, nani atamnunua? Julaibibi amwambie Mtume, tajiduni kasida ya Rasulullah, tapata hasara, hakuna atakaye kununua mimi, sina faida yoyote. Julaibibi, wajua Mtume watu walikimfahamu sallallahu alaihi wasallam, mikono yake hii vidole vilikuwa mabofu, yani nyama nyingi kwenye vidole vyake, kile alikuwa laini vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akikushika hutoki.
Sione laini ukaona laini ya kike. Mungu tu amemjalia namna hiyo, ana nyama nyingi katika vidole vyake. Sasa sahaba vile kuzoea kumsalimia, walikuwa wajua hali ya mkono wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bakhti yao wallahi, bakhti yao walikuwa wakiushumu mkono wa Mtume kila siku, wakiusafihi mkono wa Mtume, wakiuona uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila siku. Wallahi, lao ingekuwa maswahaba hawana sharafu yoyote ila kwa kuwa kila siku wakitazama uso wa Mtume, tosha tosha wallahi. Julaibib amwambia Mtume, tajiduni kasida ya Rasulullah, utapata hasara kuniuza mimi, hakuna atakaye kuninunua. Mtume SAW sallam akamwambia, lakinnaka inda Allahi adhim. Sikia, lakinnaka inda Allahi adhim, wewe kwa Mungu una cheo kikubwa sana. Kiwa wanadamu hawakutambui, lakini kwa Mungu unatambulikana, cheo chako kikubwa. Huyu mwenye cheo kikubwa enda pole pekewa posa. Mama asema, ya Rasulullah, binti yangu nimwozeshe Julaibib. La, utanisamehe ya Rasulullah. Usishangae we shekhe ukaenda mahala ukarudishwa. Alirudisha Julaibib alioambiwa indallahi adhim, tena posa aloipeleka ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sitoke we shekhe na ziemba zako, mmekuja nitakumwoa binti yenu. Ambia shekhe, la, sisi binti hatuzengei mwenye kumtolea mawaidha, taka binti tumzengelea mwenye kumjengea nyumba. Shekhe hata nyumba ya kupangisha, shekhe utembea na Honda, utaka shekhe una gari eh? Angalia watu walivyokuwa wamekauli. Hebu Mtume swalla sallam ameshakuja kwako, wataka nini tena wewe? Wataka kuuliza nini? Lakini mifano hii ni lazima itokee kwa masahaba ili ije iwe ni mauidha kwetu sisi, wakati wewe utakapotoka na dini yako na ushehe wako na elimu zako na uchamungu wako, ukipigwa full stop, ujue kuna bora aloshuhudiwa na Mtume swalla sallam kusema lakinnaka indallahi adhim, na alikataliwa. Lakini mama alipokataa, Mtume swalla sallam hakumwambia kitu, akamwambia sawa sawa. Binti huku ndani aseme radhitu bima radhiya bi Rasulullah, mimi nishamridhia mume alonichagulia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, siolewi ila na Julaibib. Ikawa wazazi waone haya, wazazi waone haya, binti mwenyewe ashajitolea muhanga, maadamu nchaguo, nani ameniletea huyu mume? Rasulullah. Wallahi sirudishi posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakubali Mtume akamuozesha. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Julaibibi akaoa. Julaibibi baada ya kuoa tu vita tayari, akatoka kwenda jihadi, akauawa. Meuawa Mtume sallallahu, hapa ndipo sasa naja nipatakapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumemalizika vita, auliza man tafqidun, kuna mtu gani ambaye kwamba nyinyi bado hamjamkuta? Kila mmoja asema la ya Rasulullah, walouawa wote, waliokuwa vidonda wote tumeshawapata. Muna hakika watu wote? Kila sahaba sema naam ya Rasulullah, watu wote tayari tushawakusanya, walouawa tumewapata. Mtume swalla sallam akanena, lakini afqidu Julaibib, mimi sijamuona Julaibib. Ya salam, huyu hana kitanda cha kulala, hana chakula cha kupika, hana, lakini ana nafasi ndani ya moyo wa Mtume. Amekosa nini? Basi sikiza kubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mwenyewe kwenda kumtafuta, akaenda akamkuta baina ya watu sita, amewaua watu sita na yeye akafa. Pambana nao, piga mapanga mapanga, na wao akampiga akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika, akamweka kwenye viweo vyake viwili vitukufu kwenye mapaja yake, akaamrisha lifukuliwe kaburi. Abdurrahman bin Auf asema, nilitamani niwe mimi maiti kuona ule muda uliokuwa mrefu Julaibib amelala kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sisi twafukua kaburi mwanzo mpaka mwisho, na Julaibibi uko kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashuka mwenyewe kumweka kwenye ufuko, kisha akanena maneno haya: Allahumma inni ushhiduka, Allahumma inni ushhiduka annani amsaitu anhu radhi farda anhu. E Mola, mimi nakushuhudiza, mimi nashuhudilia kwamba mimi huyu jioni ya leo nimemridhia, sina kinyongo naye, na kuomba na wewe umridhie. Alikuwa hana chakula, alikuwa hana pakulala, alikuwa hana friji la kunywea maji, hana hata mtungi wa kuwekea maji. Amekosa nini? Je, ameishi maisha mabaya? Falanuhiyannahu hayatan. Hebu niambieni jamanini, kuna mtu anaweza kupata kitu, opportunity au gift kama hii? Wewe wakati wa kufa Mtume asema mimi huyu niko radhi na yeye na kuomba na wewe. Bila shaka tayari na Mungu hangesema Mtume kama Mwenyezi Mungu hataki aseme maneno kama yale. Wajua si shekhe kusimama kutangaza huyu mtu ni ratibu wa msikitini, maratibu wote wako radhi na yeye, twajuaje ana siri gani na Mungu wake? Lakini ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mimi niko radhi na yeye, na wewe Mola mridhie. Amekosa nini Julaibib? Nini katika dunia ambacho kwamba atakisikitikia? La, la. Lakini wengi leo wapata duniani kila wakitakacho. Tuulize suala, tuna nini hoko? Wenye sera watuambia baada ya huyu mke kumaliza eda, si aliolewa na Julaibib, hakuna tajiri wa Madina ila alikuwa ataka kumuoa yeye kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila ule tajiri kwa kujua vipi huyu ni mwanamke, Mtume alimchagulia mtu mwanamke kama huyu ndio mahala patakiwapo. Akaolewa na tajiri mkubwa ndani ya Madina, badala alikuwa ameolewa na maskini namba. Subhanallah. Wewe fikiria na huyu binti kuikubali kutomrudisha Mtume swalla sallam, atakuwa na nafasi gani katika moyo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mumin maadamu anafanya mema na ana imani, aishi kwenye dhurufi zozote, yeye ajijua kwamba yeye falanuhiyannahu hayatan tayyiba fi dunya na akhira, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Hii ni waadi Mungu ameshaitangaza. Yoyote maana amila yoyote, hakusema kina watu fulani, yoyote. Waadi mwingine ambao watisha zaidi Mwenyezi Mungu naye atuambia, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Huu ni waad, haiwezi kubadilika. Mtu akawa leo yuko mbali na maagizo ya Mwenyezi Mungu, kesho akafaulu. Haiwezekani, haiwezekani. Ama mipangilio ya mwanadamu, waweza wewe kuwa ndio mpingaji mkubwa wa serikali na maisha yakakuendea mazuri, na waweza wewe kuwa ni mwaitaje mwenye kufuata serikali, uitwaje ule mwaitaje Kiswahili, mwenye kutii sana serikali, na ukawa ndio uishio maisha duni. Ha? Mzalendo. Weza kuwa wewe ndio mzalendo namba 1, lakini wewe ndio maskini namba 1. Na yule anaopinga, kwani leo hatuoni waeta unyunga hutembea na magari makubwa Waetao sukari, waetao ndo usumbuliwa. Huyasikia wewe kuna kontena la unga limeshikwa, utasikia kontena la tende, kontena la zabibu, kontena la sukari, kontena la samli, lakini usiki si unga wa dola wala watima wala wa kulaiye ajabu hao. Unga hono sofa kuwa unga. Husiki kuna kontena ya bangi imezuiliwa. Hungia jarimwa na waetao wakaishi maisha mazuri. Lakini wewe ukisikia kesi fulani imeshtakiwa hayalipa KRA, ni mtu miskini hufanya biashara ya halali, ni mtu utarazaki, huweta riziki yake ya halali, vitu vya kufaa, vitu vya manufaa, tasumbuliwa sumbuliwa. Kanuni ya mwanadamu. Lakini kanuni ya Mungu la, anayefanya mazuri atalipwa mazuri, no way. Anayefanya mabaya, wa man aradha an dhikri fa inna lahu, ndake yeye ni malipo yake maishatan lanka, maisha ya dhiki duniani kabla ya akhira. Hakuna anayefanya biashara ya haramu akawa na raha za nafsia, huogopa hucha siku yoyote kwamba wakati wowote mambo yaweza ukambadilikia. Bal tukuwa hakika hakuna anaofanya biashara ya halali hakamuogopa KRA wala nani, haogopi chochote. Hao wanaoogopa ogopa kuna kijiriba kwa ndani kidogo. Ukimwona mtu fanya biashara na hucha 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 traffic hucha, lakini wewe ikiwa mali yako ni halali hayana riba, hukumpigia mtu dharba, wallahi si traffic si KRA sijui nani, hao wote watakuwa wakiacha mali yako, kwa sababu man khafa Allaha khafahu kullu shay, anayemwogopa Mwenyezi Mungu akawa muamala wake waufanya kisawa sawa, hana atiati, khafahu kullu shay, kila mmoja atakuogopa wewe. Na kuna kaida yasema man khafa min Allahi lam yusallit alayhi ghayruhu, anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu hakusaliti mtu mwingine, hawezi, si hayawani, si binadamu, si jamadati. Haiwezekani wewe umwogopa Mungu, Mungu akakusalitia kiumbe. Na hii yatuelezea kisa cha Abdullah bin Umar, sahaba huyu mtoto wa Sayyidina Umar. Walikuwa kwenye msafara wenda Taif, njiani wakapambana na simba, yeye alikuwa nyuma. Jamaa akifika kaona jamaa wamesimama, hey, kunani? Sema angalia mbeo kwa kuendeki simba baba. Na wewe simba mwangalie vile vile kwenye TV, usiombe siku hiyo Mungu akakujalia mkapambana live hivi na hivi. Ule mwali niuliza ustadhi, kama umesimamisha gari barabarani wewe waswali, kisha akatokea simba, utavunda swala utaendelea? Kamwambia mwanzo ukiwa udhu huko maliza, si mpaka udhu ubakie. We simba muone kwenye TV tu baba, umuone hivi live hivi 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 hivi. He, si mchezo baba, yataka imani ya nguvu. Sasa asema Abdullah bin Umar akawaambia nipisheni mimi. Akapita akaenda mpaka kwenye simba, akamshika simba sikio, akamwambia ya Abal Harith la tata'arradh lilmuslimina fi tariqihim, kwa nini unawakalia Waislamu kwenye njia yao? Hujui sisi tuko katika njia ya Mungu? Ah, ondoka. Sema akamfanya kama mtu ameondosha kondoo, simba naye huyo akapiga mkia, huyo akaenda zake. Kisha akawazungukia akawaambia, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema maneno haya, walau anna ibna adama la, akisema innahu La yusallatu ala ibni adama illa ma khafa ibnu Adam. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu hasalitiwi na Mungu ila kwa kile kitu alokiogopa yeye, na lao mwanadamu hatomwogopa ila Mwenyezi Mungu, lam yusallitullahu alaihi ghairahu, Mungu hatomsalitia kiumbe mwingine. Tumefahamu? Lau mwanadamu asema hivi kwamba mwanadamu hasalitiwi akamuogopa kiumbe ila kwamba yeye alikuwa muogopa ule kiumbe, hamuogopi Mungu. Na lao mwanadamu hatomwogopa ila Mungu, basi Mwenyezi Mungu hatomsalitia kiumbe mwingine. Kwa haogopi KDF, haogopi chochote, sikuwa huifanyia hata kialo, ye humuogopa Mungu tu, mwingine hana hata hajui. Yeye hofu yake ni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa wadi, anayefanya mema na yeye ana imani, wala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Kisha akatupa wadi wa pili akatwambia, waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, yoyote atakaye kuwa kinyume na maagizo yangu, atakaye kuwa kinyume na maelezo yangu, fa inna lahu ma'ishatan lanka, lazima awe maisha yake ni ya dhiki. Mkewe atamsumbua, wanawe watamsumbua, biashara yake itamsumbua, hata afya yake itakuwa akimsumbua. Kadhalika ukiangalia katika kanuni za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuambia, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Kweli wataweza kulingana? Hii kanuni ya Mwenyezi Mungu haiwezekani kikanuni za Mwenyezi Mungu. Huyu ana imani, huyu hana imani, kisha walingane, haiwezekani. Lakini kikanuni za binadamu, muovu na mzuri waweza kulingana, kwa sababu huyu muovu hukuhonga, mzuri humshiki kwa sababu hana kosa, muovu pia ukawa humshiki kwa sababu hukuonga. Hayatokei haya, hayatokei. Kayua huyu muovu ana makosa lakini amehonga asishikwe. Huyu hakushikwa ni kwamba hana makosa, huyu anao makosa hakushikwa kwa sababu amehonga. Wamelingana hawakulingana? Kwa Mwenyezi Mungu hawalingani. Kanuni ya Mwenyezi Mungu hakuna kulingana muovu na mwema. Kanuni za Mwenyezi Mungu, afanajalul muslimina kalmujrimin, basi tuwajalie wale ambao kwamba ni muslimina, wao wana imani yao, wafanya ibada, wafanya mazuri, kalmujrimina, kama wale waovu wafanyao makosa. Katika kanuni za Mwenyezi Mungu, afaman wa'adnahu wa'adan hasanan fahuwa laqihi kaman matta'nahu mataa alhayati dunya thumma huwa yawma alqiyamati min almuhdharin. Hawa watalingana? Yule ambaye kwamba sisi tumempa ahadi tukamwambia ukifanya ibada itakiwavyo, ukaepuka maasi itakiwavyo, tukampa maagizo mema, utapata pepo, utapata radhi za Mwenyezi Mungu, utapata furaha ya Mwenyezi Mungu, utakuwa na jirani ya Mwenyezi Mungu, utakuwa pamoja na mtumi. Wa'dan hasana, tukampa wa'di uliokuwa mzuri, fahuwa laqihi, ambao hakika yeye atakwenda kukuta ule wa'di ambao kwamba amepewa. Kama matta'nahu, huyu atafanana na yule ambaye kwamba sisi tumemstarehesha mataa alhayati dunya, ambao yeye amejistareheshea katika ulimwengu kwa kila atakalo. Alikuwa hajali sharia yasema nini, dini yasema nini. Thumma huwa yauma alqiyamati min almuhdharin, yeye siku ya kiyama atakuwa katika wenye kufungwa kwenye moto, kwenye kuepushwa na pepo. Je, hao watafanana? La. Kanuni za Mwenyezi Mungu atwambia, am hasiba alladhina ijtarahu sayiat, wadhania wale ambao kwamba wao wametuma mabaya, an naj'alahum kalladhina amanu, Tuwajalie wao ni kama wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mema. Tuwajalie vipi? Sawaa mahayahum wa mamatuhum, yani yawe sawa sawa maisha yao yawe sawa sawa na kufa kwao kuwe ni sawa sawa. La saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya mwito wao ni hiyo, kwamba hawa walifanya mema, hawa walichuma mabaya, wakajifanyia watakialo, wakadhulumu watu, wakanyanyasa watu, wakapokonya watu, kisha twende tukawafanye kama wale walokataa kudhulumu, walokataa kunyanyasa, walokataa kupokonya, walokataa kunyakua, walokataa kusengenya, walokataa kuteta, walokataa kuzini, walokataa, tuwafanye ni sawa sawa? La, hiyo ni hukumu mbaya. Hakuna hukumu kama hiyo kwa Mola wetu. Hapa utapata kwamba wewe, mimi na wewe, tutakapokuweka mikono yetu, yani tutakapokujikita sisi katika kufuata kanuni za Mwenyezi Mungu, lazima mambo yetu yatakuwa ni tofauti na wale ambao kwamba hukhalifu kanuni za Mwenyezi Mungu. Wallahi, kuna bwana mmoja asema alitembelewa na mzee. Takriban huyu mzee alikuwa akimuuliza huyu shekhe, mimi ukiniangalia nina umri wa miaka mingapi? Anambia sijui, lakini umri wako 55 60. Yani ukifika sana nimekupa 60. Akamwambia utaamini nikikwambia mimi niko na 76, niko na miaka 76, miaka 76. Akamuuliza, nipe siri ya kuonekana mdogo na kumbe miaka yako ni mingi namna hiyo. Akamwambia mimi wallahi nina nishati, utafikiri ni ule farasi mwenye gogi, si mwenye gogi. Ule farasi akifungiwa zizini akitolewa basi ruka huku akiruka, si unena ana gogi, ruka huku akenda mbio, huku akenda mbio, manake siku zote alikuwa zizini tu, hulishwa tu. Sasa akiatiliwa wa vipi? Sema mimi alhamdulillah, sina sukari, sina pressure, sina kula ile maradhi ya mafuta cholesterol, sina hiyo cholesterol, sina sijui nini, sina chungukunya, imekwisha hiyo, hakuna tena, sina yote. Siri akasema haijajaliwa kuingia hata shilingi ya haramu kwenye mwili wangu, sijawahi kula haramu, sijui kula haramu. Akamwambia kweli, Mtume alituambia ihfadhillaha yahfadhka, ukimhifadhi Mwenyezi Mungu kula kwako wewe ukawa utahifadhi huli ila cha halali, Mungu atakuhifadhi na hayo maradhi. Leo watu wana wasiwasi wakati wa kutawadha, taosha uso, aoshe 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 aoshe, bado tu yeye mai henda tenge, ye huosha tu. Ana wasiwasi kwenye kutamba, tatamba tambe, atamani aeke na kioo angalie. Ana wasiwasi kwenye kufunga swala, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini hana wasiwasi kwenye kula. Hashiki ile tonge, halali haram. Tena upija kisha akwambia mashallah, Mungu akubarikie, chakula chako tamu. Huyu hata amekija pa wapi? Pale ambako kwamba sisi twatakiwa tufanye wasiwasi, uangalie huyu amenipa pesa nza halali nza haramu, usizikatae, lakini ukiwa una wasiwasi na wezi toe mpe mwingine, usijitumilie wewe, ila uyue hii ni halali sirfan. Lakini sisi wasiwasi tumeweka kwenye swala, kama ule aliyokwenda akamuuliza Imam Shafi, ya Imam, mimi huswali nikimaliza asalamu alaikum warahmatullah, sema bado siyaswali. Imam Shafi akamwambia, wewe swala kwako si lazima, una wazimu, utaswali hiyo upige salamu kisha unena mimi bado siyaswali, si wazimu ono, wewe kwako swala si lazima. Yani sisi tumejitia maradhi ya wasiwasi kwenye mahala hakutakiwi wasiwasi. Mmoja alikuja kwa Imam Shafi akamwambia, bwana, mimi nikifunga swala Allahu akbar, shetani unisimamia, unaniambia bado huyafunga, mfanye nini? Akamwambia, sikiliza, alyaminu Ala almudda'i walbayinatu ala man ankara. Siku zote mimi nasema mathalan, hii simu ninayo mimi, hii simu ninayo mimi. Wewe umekuja umesema hii simu ni yako, hufai kuniambia mimi hapa yamini kwa hii simu ni yangu. Simu iko kwa nani? Kwangu. Hata kwa hii simu ni yangu, hii simu iko kwangu, ni yako wewe, lakini hii simu iko kwa nani? Iko kwangu. Wewe ukija ukidai bwana nipe simu yangu, simu yako? Una simu? Hiyo simu mmekupa sasa hivi. Simu hii yangu. Kuna kadhi hapa. Kadhi, hii simu ni yangu. Je, kadhi atanambia mimi niyape amini kwamba hii simu ni yangu? Mimi ninayo ushahidi tosha kwamba simu iko kwa nani? Mwenye kuwapa yamini ni nani? Ye, ule anaodai kwa simu ni yake, yeye ndo ape amini. Mimi niape amini la nini? Mimi kwa sababu kitu kiko kwa nani? Kule kwa kwangu ni dalili tosha kwa hichi kitu ni changu. Sasa akamwambia, wewe umefunga swala? Shetani ukwambia yeye, mwambie ape amini, amwambia wallahi haiyafungwa. Jabu wallahi. Tena hapa nataka niwatanabaishe. Wajua ukisema Allahu Akbar, umefunga ukufunga? Ukasema bado, ukasema Allah, ukasema ya pili Allahu Akbar. Ile Allahu Akbar ya pili imekutoa kwenye swala, haikukutia. Ile ya pili imekutoa. Kwa hiyo wahitajika ufunge ya ngapi? Ile ya tatu sasa ndio waingia. Ile ya tatu ukasema bado, ukatoa ya nne, Allah, ile ya nne imekutoa. Kila wajua hisabu Kiarabu ziko aina mbili, sijui Kizungu mwahitaje. Kiarabu hisabu kuna Ash-Shafi'i wal Watri. Shafi'i ni hisabu ambazo kwamba huja 2, 4, 6, 8, 10, hizi itwa Shafi'i. Watri ni 1, 3, 5, Kizungu itwaje? Ball, even number na all number. All. Basi mtantia ngumbaro hapa, upeka midomo huku huku. Almuhimu mmefahamu. Sasa kwenye swala zile namba za mbili mbili wewe huingia. Ile namba ya moja moja wewe hufanya nini? Zile namba za mbili mbili wewe hutoka. Ile namba ya moja moja, yani ukifunga ya kwanza, ukifunga ya pili umetoka. Ya tatu utaingia. Ya nne umetoka, ya tano utaingia, ya sita umetoka. Maana kuna wengine utafikiri uswali janaiza Eid, Allahu Akbar. Allah, jamaa, ngapi tena takbiratul ihrami ni moja tu. Kwa hiyo ukila halali, Mwenyezi Mungu hukupa afya, Mwenyezi Mungu hukuepusha na maradhi, Mwenyezi Mungu hukupa na kabuli ya mambo. Na siri ya halali, man akala halalan ata'at jawarihahu shaa am aba. Ukila halali utajisikia wataka kwenda msikitini, wataka kuswali, wataka kusoma Qurani, utake usitake, ile halali kupeka kinguvu nguvu ufanye mema. Sasa ukila haramu sasa utataka maasi. Sasa haramu wenyewe marungi hayafai na ya haramu sasa umeajepa, umemtia mtu mtanga waito. Sasa usiulize. Ndipo pale wenyewe wakakwambia baada yake utakwenda kuzengea akhir. Uzengea akhira, wewe uzengee tena, si akhira njema, akhira mbovu. Ukila halali, ile halali ya kusukuma ukafanya ibada. Ukila haramu itakutia uvivu, utisikie leo bwana darasa bwana, hata kisha baadaye nitasikiliza kwa YouTube. Ndio imekula kwake nini? Haramu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Famanittaka shubhati faqad istabraa lidinihi. Wewe shubha tu ni halali si halali, kuna walakin, ukiepuka hii shubha faqad istabraa lidinihi, ashai protect ile dini yake. Wewe umeepuka shubha, dini yako umeshaiwekea ngome, ushaiwekea protection.
Haje ukiwa utaiata haramu, manake ata shubha ni maana hawezi kula haramu. Amepewa kitu hajui huyu, mwangalia si kwa barnamiji umekitukua mahala. Santa bwana, shukran, Mungu akubariki. Basi kwisha. Mimi sitaki chakula chako. Hafanywi namna hiyo bwana, asante, shukran, Mungu akubariki. Mtu amekualika wayua huyu hufanya biashara ya haramu na halali, one na takuwa tahesabiwa mimi, itahesabiwa yeye. Angalia wanadamu, wallahi si wanadamu. Wata tule mali yetu haya, wametudhulumu sana. Hakula basi. Ingawa kisharia, mathalan mtu amekuja pea mahindi, akayachemsha kisha akawalika ukala yote yale mahindi, ameshakulipa. Wewe na mahindi yako tamu yako mwenyewe kula tu. Ameshakulipa. Lakini sasa ni mtu ametukua kama hawa watu kwa mali ya umma. Ena jamanini Waislamu, tuwakutoa kiigizo mali yetu wenyewe haya. Nche yetu wenyewe tumeetewa, tuleni. La, makosa. Mmetewa mule nyinyi, mmetewa mule na wendani wenu. Mali ya kaunti yastahiki kila aliyoko ndani ya kaunti mfikie. Ukitunda wewe umetunda mali ya umma. Sasa mtu kama huyu sengine watu wakipata chake usema yemekula zetu zinga. Ha? Shati ukipate kile kile alokutukulia, mwatie atakuregeshea kesho kiyama, hakuwa patupu. Faman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan nahshuruhu yawma alqiyamati ama. Ya ghulam inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha maneno muhimu, haya maneno yafahamu. Angalia uslubi wa taalimi, sio mwambie muite tu kijana, hey, sikiza. Mimi kuna maneno nitaka kukwambia mwanangu, yasikilize kwa makini. Ule kijana ushampa laftul intibah, attention. Inni uallimuka kalimati ihfadhillaha yahfadh, ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Mwenyezi Mungu, hifadhi Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake, muhifadhi Mwenyezi Mungu katika kutagua mume, muhifadhi Mwenyezi Mungu katika kutagua mke. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na matatizo ya ndoa. Lakini wewe hutaki kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika kuisimamisha ndoa. Wate sasa ukishakuoa unene sikuoa mwanamke mimi, mmeoa nani? Nena hiyo mmeoa nani? Jini. Au mwanamke unena huyu si mume, huyo niloetewa nani? Jini limekuwa kunisawaza, kwa sababu hawakumhifadhi Mwenyezi Mungu katika kuchagua mshirika wa ndoa. Ihfadhillaha, katika mali yako Mwenyezi Mungu atayahifadhi mali yako kupotea, kufilisika, kujepwa, kunyang'anywa, kupokonywa, kuingia moto. Muhifadhi Mwenyezi Mungu katika mali yako. Usikubali mali ila ya halali, huwezi kusikia. Muhifadhi Mwenyezi Mungu katika fungamano lako na wenzako. Mwenyezi Mungu atakuhifadhia utajo wako, hutotajwa kwa vibaya. Na kutajao siku haimaanishi huwezi kutajwa, lakini kuna watu wewe ukiambiwa fulani ni kadhaa huwezi kuamini. Na kwa nini usiamini? Kwa sababu yule mtu amemhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukufanya wewe usiamini. Shetani hawezi kukughilibu, ingawa sisi wanadamu ni kinyume. Subhanallah, wanadamu tuna tabia kinyume. Sikiliza sana hili, na kama kuna watu wa kukatakata klipu nataka hapa wapakate. Mwanadamu tuna tabia kinyume. Mimi nikija nikakwambia Hashim, muona fulani ule, ule mashallah wali min awliya Allah, utaniambia wallahi kweli, hata huamini, hata usemi, hakuekelea. Yaani wataka mimi kuwapia yamini ya kukuhakikishia kwamba ule ni mcha Mungu. Lakini nikija ngombe Hashim, muona fulani basha kama huonesha, moja kwa moja naamini. Moja kwa moja naamini. Na Mwenyezi Mungu atuambia injaakum fasikum binabain, mkietewa habari mbaya tafuteni ushahidi. Sisi hatutaki ushahidi, si utaka ushahidi kwa kweli.
Katika wema. Mwambie ule mzee, umemwona ule mzee mashallah atoke msikitini, ule akikuinulia mikono akikuombea dua subo 100%. Kweli? Ni kweli hayo? Muangalie. Uonesha. Bado huyaamini. Inshallah ngojea muangalie angalie. Lakini ukiambiwa ule mzee usimwangalie, usimuone ya ule hula haramu hakuna, ule mzee upija na bangi ule kwa siri. Muone macho yako mekundu mekundu. Subhanallah. Yaani tuko haraka kuamini mabaya, hatuko haraka kuamini mazuri. Hii tabia wengi wanadamu, na si tabia nzuri. Sasa ukimhifadhi Mwenyezi Mungu katika alaka yako na wenzako, ukawa waishi nao kwa uzuri, Mwenyezi Mungu hukuhifadhia sum'a yako, ule utajo wako, ukawa wewe ukitajwa kwa ubaya watu hawaamini. Huwa kinyume sasa. Ukitajwa kwa uzuri watu wakakuamini. Ah, kweli bwana. Tena wewe usema nini? Ule muona na mtume kila siku bwana. Lakini ukiambia ule bwana muona mtume, mbona hata hana sura hizo? Kwa nini una mtume ana sura za mtume? Ihfadhillaha fi aklika wa shurbika, muhifadhi Mwenyezi Mungu, hakikisha chakula chako ni cha halali na kinywaji chako ni cha halali, utazawa na halali. Wewe mwenyewe zingine unena vijana kama hukuwapiga bismillah, si hukuwapiga bismillah, ulipiga mpaka ulipiga naudhu billahi na bismillah na Yasini ukasoma. Lakini yale mai yaliyotengezea wale vijana yalikuwa chakula chenyewe si cha halali, cha kunwa chenyewe si cha halali, ni cha barnami. Sasa bismillah ile itamsaidia yule kijana? Ile bismillah yatakiwa na kwamba wewe kutakacho kukitoa kimetengezwa kwa halali. Bila shaka hadithi na maelezo marefu na yanayokuja mbele ni tamu zaidi, lakini tulitoa ahadi kwamba tutatoa nafasi ya masala, na mimi nitataka dakika 5 za mwisho. Nina ujumbe mfupi nataka kuutuma. Kwa hiyo kama kuna yoyote ana swala, bismillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madfamau.